Na habari na viongozi wote hapa ukiongozwa na RPC, lakini pia na viongozi wetu wenye viti wa mitaa, lakini pia na uongozi wa hospitali. Tuko leo hapa katika hospitali yetu ya mkoa kwa ajili ya kuendelea na zoezi la upandaji miti katika wilaya yetu ya Shinyanga, na nimpongeze sana RPC kupitia jeshi la polisi kwa kuunga mkono juhudi za upandaji miti katika wilaya yetu ya Shinyanga. Lakini pia niwapongeze na vyombo vingine vya ulinzi ambavyo vimekuwa vikisupport kampeni yetu ya upandaji wa miti katika wilaya yetu ya Shinyanga, na tutaendelea kupanda miti kila mwaka kuhakikisha kwamba Shinyanga yetu inaendelea kuwa ya kijani. Lakini pia katika kampeni yetu ya miti toka mwaka jana tulizindua kampeni ya upandaji miti pia ya matunda. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza wananchi wote katika wilaya yetu ya Shinyanga waendelee kupanda miti ya vivuli, lakini pia na miti ya matunda, kwa sababu tumeona watu wengi wamepata hamasa ya miti ya vivuli, lakini sasa na safari hii tena tutaendelea kupanda miti ya matunda kwa ajili pia ya kuhakikisha kwamba miti hiyo iweze kutumika kwa ajili ya fursa ya kibiashara, lakini pia ni kwa ajili pia ya lishe kwa watoto, lakini na familia nzima. Kwa hiyo niseme katika uongozi wa hospitali ambako miti hii inapandwa, sasa tuhakikishe miti hii inakuwa kuhakikisha kwamba kampeni yetu ya miti inaendelea kuwa njema katika wilaya yetu ya Shinyanga. Na niendelee kuomba wananchi katika maeneo yetu, katika kata zetu zote, ni marufuku kukata miti bila kibali. Na wale wote ambao wanatembeza mifugo katika maeneo mbalimbali ya mitaa na vijiji katika halmashauri yetu ya manispaa ni marufuku kupitisha mifugo, kwa sababu kwanza inachafua mazingira, lakini pia inakula miti yetu. Kwa hiyo tunataka kuona miti yetu inaendelea kukua. Kwa hiyo sheria zipo za halmashauri kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanatembeza mifugo na hii miti inaharibika, basi wanachukuliwa hatua kwa zile faini ambazo tumeziweka, kwa maana ya mbuzi mmoja, ng'ombe mmoja ni 50,000. Kwa hiyo wananchi wote wahakikishe kwamba wanafuga kwenye majumba yao, wanahakikisha kwamba mifugo haizururi mitaani. Na wale wote ambao hawafati haya maelekezo ya serikali, tutaendelea kuwachukulia hatua, kwa sababu tulikwisha anza pia kuchukua hatua. Kwa hiyo niombe wa viongozi wa mitaa wako hapa, wa vijiji wapo, tuhakikishe tunalinda hii miti ambayo tunaipanda. Tunataka ikue muda mrefu, iendelee kuhakikisha kwamba katika maeneo yetu mvua zinakuwa nzuri, lakini na mazingira yanakuwa mazuri. Tumepokea pia maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais kuendelea kupanda miti 1,500,000 kila mwaka, na sisi tutaendelea kufanya hivyo katika wilaya yetu ya Shinyanga kuhakikisha kwamba mazingira yanaendelea kuwa mazuri na tunaendelea kuyatunza. Kwa hiyo kila mmoja awe mlinzi wa miti yote hii ambayo sisi tunaipanda katika taasisi, lakini pia na kwenye majumba yetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yetu ya Shinyanga, Mheshimiwa Wenyeviti wa serikali za mitaa, na kama alivyoongea Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Shinyanga kijani inawezekana, Shinyanga bila ukame inawezekana. Jeshi la Polisi tumejipanga. Tumejipanga kupambana na mazingira, lakini tunaendelea kuwaunga mkono viongozi wetu kuhakikisha kuwa tunaendelea kupanda miti, na kama alivyoongea Mheshimiwa DC, zoezi hili ni endelevu. Na wale wote ambao wataenda kinyume kukata miti bila vibali, basi tuko timamu kwa ajili ya kuwashughulikia. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana na kuwakaribisha. Sasa zoezi linaenda kuanza. Asante.
Kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Shinyanga, tunawashukuru jeshi la polisi kwa ajili ya fursa hii ya kuja kupandia miti. Hii ni eneo jipya ambalo hospitali imeanza kutumika rasmi kutoka tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka ulioisha. Kwa hiyo tunawaahidi, tumeandaa timu kwa ajili ya kutunza miti hii ambayo itakuwa ni faida sana kwa ajili ya kuboresha mazingira yetu ya mkoa ya hospitali ya rufaa mkoa wa Shinyanga.
Jeshi la Polisi kupitia afande RPC mnashiriki katika lengo la kitaifa la kupanda miti 1,500,000. Tuna changamoto nyingi ambazo wote mnazijua, maji ni tatizo, umeme na kadhalika. Kikubwa sana ni mabadiliko ya tabia nchi. Sasa ni vizuri tunapoipanda miti hii ya leo, miti 1200, tuweke alama ambayo ni ya kudumu. Tusipande tu kwa sababu tumekuja na tunatakiwa kuondoka kwa muda. Ni vizuri tupande miti michache lakini ambayo ina uhakika wa kuweka kumbukumbu ya kudumu. Sasa mti wetu umegawanyika katika sehemu kuu tatu kama unavyoona. Na sasa hivi nimeshika mwembe kwa sababu kampeni yetu ni ya miti ya matunda kwa ajili pia ya kuimarisha lishe ya wananchi, faida zingine, hali ya hewa na kadhalika, lakini unatengeneza lishe kwenye familia. Sasa tunahamasisha tupande miti ya matunda. Mti una sehemu kuu tatu. Hakikisha kwenye kiuno cha mti, kiuno cha mti chote kinakuwa sehemu ya kwenye shimo.
Utachimba shimo lako kwa ardhi ambayo tunayo hapa, haina matatizo makubwa. Ukichimba sentimita 60 kwa 60, lula mbili lula mbili, shimo linatosha kabisa kwa ajili ya kuweka mti wako. Lakini hakikisha kwamba unapokata hii karatasi kuna alama ambayo ni kama mstari. Utaichana ile alama vizuri bila kupukutisha mchanga ambao uko ndani, kwa sababu mizizi ikiwa ikisumbuliwa kidogo, mti ule hauwezi kukua inavyopaswa. Kwa hiyo hakikisha unachana mfuko ukiwa karibu na shimo lako. Mti wako hakikisha unakaa katikati kabisa ya shimo, lakini kabla ya hapo umetengeneza kitanda. Kwa hiyo utarudisha mchanga kidogo kwenye shimo kwa ajili ya kutengeneza kitanda cha mizizi. Usiweke mwisho kabisa wa shimo ulipoishia ndio uweke mti wako. Kwa hiyo weka mchanga kidogo. Baada ya kuweka mchanga kidogo, hakikisha unafukia sasa shimo lako na mti wako kiuno kisizidi hapa. Usifukie paka mwisho huku, kiuno cha mti.
Kadama, kamanda mkuu wa Sungusungu manispaa ya Shinyanga. Tumepata mwaliko wa kamanda mkuu wa polisi mkoa wa Shinyanga kwa ajili ya kuja kupanda miti kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Na sisi tuko tayari kwa ajili ya kupanda. Nimemwona RPC amepanda, mkuu wa wilaya amepanda miti pamoja na viongozi wengine, lakini na sisi sasa kama jeshi la sungusungu tuko tayari kwa ajili ya kupanda miti. Lakini na sisi tutakuwa na siku yetu nyingine ya kupanda miti ambayo tutakuja hapa, tutaomba ridhaa kwa afisa wa misitu na maliasili, na sisi tuje tupande miti kwa siku yetu ambayo tutaiandaa. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari, jeshi la sungusungu liko pamoja sana na serikali. Swala la miti, tupande miti lakini tuitunze. Na sisi jeshi la sungusungu kwa sababu ndio tunadili na jamii, tutahakikisha kwamba hii miti inayopandwa hailiwi na mifugo, na kama italiwa na mifugo na sisi Kenya yetu ipo. Ingawa sheria inasema kwamba mti ukiliwa na ng'ombe ni shilingi 50,000, lakini sisi kuna kanuni zetu za sungusungu zinazoziongoza kwamba mtu akifanya kosa ashughulikiwe kama mhalifu mwingine.
Kwa majina naitwa Juma Idi Maroda, mwenyekiti wa mtaa wa Bondeni. Sisi tumekuja kushiriki hili zoezi kuwawakilisha wananchi wetu, na tuko tayari kuwasimamia wananchi wetu. Kila mmoja basi nyumbani kwake lazima kuwe na mti. Sisi maelekezo tulishatoa na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu walishaitikia. Karibu kila familia inatakiwa iwe na miti mitano nyumbani kwake. Pia na mimi kama mwenyekiti wa mtaa pale kwangu lazima kuna miti ambayo inaendelea. Kwa hiyo tutaendelea kuwahimiza wananchi kila mmoja aweze kupanda miti, na kama basi atakuwa amekeuka utaratibu huo, basi tutaona namna gani tunamchukulia hatua za kisheria.
Kwa jina naitwa Boniface Luhende, katibu sungusungu kata ya Masekelo. Nimealikwa kushiriki katika majukumu ya upandaji wa miti. Hili zoezi nalizungumzia kwamba ni la muhimu, kwani miti ndio inayosaidia kuleta hali ya hewa na mvuto wa kupatikana kwa mvua.